Okay, so kwenye hii tutakuwa tuna bevel hii kitu na kuipa muonekano mzuri zaidi. Kwa hiyo mimi nitaanza na hii mesh hapa chini, i select control I, alafu kisha bonyeza H kuzi hide hizo zingine, alafu select hiyo, enter edit mode. Alafu cha kwanza ambacho nitafanya, kwanza nataka ni UV unwrap hii kitu. Kama nikivuta window nyingine hapa, alafu hapa nikiweka UV image editor, kama nikiselect kila kitu hapa utaona hii kitu haina UV hata kidogo. Kwa hiyo cha kwanza nitatoka edit mode, afu nitashikilia control na kubonyeza A, nitachagua scale, afu nitarudi tena edit mode, afu sasa hivi nataka kutengeneza seams ili niweze kui unwrap hii kitu. Kwanza nitaanza na kuselect edge select mode hapa juu, afu kwa kushikilia shift na alt nitaanza kuselect kona kona, kama kwa mfano hii hapa chini hapa, hii actually hiyo ya chini na hii ya juu, I mean hizi mbili, so hii ya chini na hii ya juu, kisha control E mark seam, select kila kitu kwa kubonyeza L, alafu kisha U, unwrap. Tukishapata unwrap kama hii kitu kingine ambacho nataka nifanye kwanza, kama nikiselect edge hii hapa kwa kushikilia control, I mean sorry, shift na alt, select na hii hapa, kisha hii na hii, alafu nita mark seam hizo mbili pia kama hivyo, alafu nita unwrap tena. Kwa hiyo U unwrap ili nipate kitu kama hiki hapa kwenye screen ya mkono wa kulia. So nishafanya hivyo, nita select sasa hizi kona kama ifuatavyo: shift alt, select hapa chini, shift alt, select hapa, hapa, hapa na yeah, hapo, control B kubevel, zibevel hizi kama hivi, alafu toka edit mode, right click, shade smooth. Hapo tutakuwa tumemaliza na hii ya chini. Alt H kuzi unhide hizi tulizozi hide, alafu nita select speaker, control I kisha H, alafu nitaanza kufanyia kazi hii kitu hapa. Kitu cha kwanza ninachotaka kufanya hapa kwenye hii speaker ni kuweka sehemu ya taa. Kama nikileta picha yangu hapa, unaweza kuona kuna hiki kinafasi hapa ambapo wakati tunaweka materials tutaweka kama material ya mwanga na kitu kama hicho. So control R, loop cut, select kama hapa, slidisha chini kidogo, tengeneza nyingine, zisogeze ziwe karibu kama hivyo. Njoo kwenye face select mode hapa, shift alt, select hapo, E cancel kwa right click, afu malizia na alt S, ziingize hizi ndani kama hivyo. Alafu sasa hivi sasa tutaanza ku make seams ili na hii hapa tuanze ku unwrap. So edge select mode huku juu, shift alt, select hapo hapo hapo, kisha pembeni kama hapa na hapa hapa hapa, hapa na hapa, sio ya ndani lakini actually pia ya ndani. Kwa hiyo hapo hapo hapo, then hizi mbili, alafu ukigeuka huku select na hizi mbili za upande huu, alafu tukimalizia hapo hapo na hapo, kisha alt control B bevel kama hivyo. Alafu sasa tuanze kuweka hizo seams. Kwa hiyo nitaichagua hapa na nitachagua hapa, control E mark seam, select kila kitu, U unwrap. Unwrap yako itakuwa hii hapa. So tumemaliza na hapo, ta right click, shade smooth, tukuja huku kwenye normals, auto smooth, hapo nitaongeza kama 45, enter. Okay, hiyo tutakuwa tumemaliza na hapo.
Alt H ku unhide. Nita select hii hapa, Control I kisha H, alafu nitaingia edit mode kwenye hii, au labda kwanza ni apply scale alafu niingie edit mode kwenye hii. Hii sidhani kama inahitaji unwrap kwa sababu hatutoweka materials ambazo zinahitaji ku unwrap, lakini ni vizuri huwa una unwrap mesh zako ili zisikupe shida baadaye, lakini kwenye hii sito unwrap, na kama wewe utahitaji ku unwrap nishaonyesha process hapo, unaweza ku unwrap ukipenda. Kwa hiyo nitaleta mouse yangu kama hapa, select L, naona zipo linked hizo kama hapo L, okay. Nitabonyeza namba 1 kwenye numpad hapa, niende front view, kisha Alt Z kuingia wireframe mode. Nita click na kudrag kama hizi hapa, kuziselect kwa kushikilia shift na kudrag tu kama hivi. Mwisho itakuwa hiyo. Nitabonyeza Y kwenye hii, bonyeza G itajitegemea kama hivyo, control Z kwanza kwa undo, alafu nita select na hiyo face ya hapo, kisha Y, kama nikibonyeza G inakuwa hivyo. Nitaihide kwa sasa hivi kwa sababu najua hapa sasa hivi kutakuwa kuna shimo hapa na tunabidi kulifix ile shimo. Kwa hiyo select hizi vertex kama hivi mpaka hapa. Kwa hiyo alafu bonyeza E kisha Y, select pamoja kama hivyo, alafu tutakuwa tumemaliza na hapo. So nitaanza kubevel hizi hapa, nitaenda huko kwenye edge select mode, shift alt, select edge hii hapa na hii hapa chini. Ya chini haijaenda mpaka chini, kwa hiyo select hapa, select na huko, na mwishoni select hii hii hapa na mwisho hii, alafu pia select hiki kidude cha chini hapa, kwa hiyo shift alt, click hapo, click hapa, click hapa, select hiyo hiyo hiyo, alafu na huku nyuma hiyo hiyo, select row nzima ya hapa, na huku chini unabidi kumalizia kama ifuatavyo, kama hivi. So hapo unaweza control B kutengeneza hizo bevel, tuongeza cuts labda kidogo kama hivyo. Tatoka edit mode, right click, shade smooth, nitarudi tena edit mode, alt A kudeselect kila kitu. Na kama tukiweka picha yetu hapa, utaona hapa kama kuna design fulani ambayo unataka niweke hapa sasa hivi, kama kuna kishimo hapo pia kina taa. Kwa hiyo kwanza nitabonyeza namba 1 kwenda front view, alt Z kwenda what is this, x-ray mode, alafu kwa kushikilia shift na alt nitaanza kuselect kama hivyo, nisaidie kuselect row nzima ya faces hizo kama ifuatavyo. So kama hivi, na alt Z kutoka nani, hizi zingine zilizobaki na hisi inabidi kuziselect manually au sio lazima. Yep, manually na hivyo. Alafu hizi za juu huku sizitaki, kwa hiyo deselect hiyo, deselect hii, deselect hii na hii, bonyeza moja, alafu alt Z C, alafu hizi nitazi deselect kwa kumiddle mouse button kama hivi. Then sidhani kama kwenye yako utabidi ufanye hivyo, lakini anyways, bonyeza Y, alafu kama bonyeza G sasa hivi itakuwa hivyo. Rotate kwenye 3D view, tengeneza loop cut upande wa huu. Kwa hiyo nitatengeneza hapa, nitaisogeza kama hapo, kisha nitakuja kwenye face select mode hapa, nita select faces kadhaa, moja, mbili, tatu, alafu nitazi extrude hizi ndani. Kwa hiyo E, alafu extrude ndani hapo kwenye shade smooth, auto smooth, nitapa click, alafu nitaongeza iwe 40 kama hivyo. Sasa tunabidi kupata round edges kama unavyoziona hivi, na yetu kwenye yetu hapa kuna angle na huku kuna round edges, na kuipata hiyo ni simple.
Tunachobidi kufanya ni kuja kwenye edge select mode hapa, select edge ya hapa na kisha select edge ya hapa, afu zibevel hizi, kwa hiyo control B, afu zivute kama hivyo, alt A kudeselect kila kitu, afu sasa hivi utakuwa na kitu kama hiko. Kama ukitoka edit mode utakuwa umetengeneza kitu kama hiko. Sasa kingine hapa cha kufanya ni hii cushion ya hapa juu ambayo tumei hide. Kwa hiyo alt H ku unhide hiyo kitu, alt A ku deselect, bonyeza namba 1 kwenda front view. Na so sasa hivi tunabidi kuibevel hii kitu kwanza. Kwa hiyo shift alt select kama hapo, sasa kuselect hiyo ya mwisho, alafu control B kuibevel kwa sababu iko mirrored huko, itakuwa the same huko. Kwa hiyo control B bevel hiyo kama hivyo, then leta mouse yako kama hapo, bonyeza L kuiselect, select kila kitu kwenye hii cushion, kisha control I ku invert your selection, bonyeza H kui hide. Sasa hapa nataka ku delete kipande hiki hapa cha geometry. So cha kwanza nitakuja kwenye vertex select mode hapa, alt Z kuingia x-ray, alt A ku deselect kila kitu, na nitazoom kama hapo kwa kuclick na kudrag kama hapa, nitaselect hizo, kisha X, alafu nitachagua vertices. Sasa nataka nichague ni select au niseme edge hii hapa. Kwa hiyo shift alt select hapo, bonyeza namba 1 kwenda front view, alafu alt H ku unhide hiyo kitu, alt A ku deselect kila kitu, shift alt alafu select hapo. Tuta duplicate hii kitu mara mbili alafu tumalizie hii design mpaka hapa. Kwa hiyo shift D ipeleke hapa, nitakuja huku juu kwenye edge select mode, nita rotate kama hapa. Nataka kama niki okay. Kwanza nataka kufill, kama nitakuja hapa kwenye vertex kwanza, nita select hiyo vertex ya hapo, kisha E na Y, alafu nitaipeleka mpaka mwisho huko, then shift alt select hiyo kitu kizima iko, then nitakuja kwenye edge select mode hapa, nataka ni select hii edge ya mwisho, kwa hiyo iwe active kama hii hapa ilipo, iwe nyeupe nyeupe, sio orange kama hivi. Alafu nitakuja hapa juu nitabadilisha kuweka active element. Sasa hivi kama nikiscale, ita scale kulingana na iko kitu nilicho select cha mwisho. Kwa hiyo nitabonyeza moja hapo kwenda, kama nikiscale au nikirotate, nitabonyeza moja kwenda front view hapo, nita rotate kama hivi, ili mradi hii geometry ilingane na mstari huu hapa, kama unaweza kuona hapo. Kwa hiyo R rotate kama hivyo, alafu nataka ni scale kidogo iwe ndogo, kwa hiyo nitabonyeza S, lakini kwa kubonyeza tena shift na Y ili iscale kote, iache Y axis, kama unaweza kunielewa hapo, kama kuona tu hapo unaweza kuiona. Kwa hiyo kama hivyo, alafu kwa hiyo S shift Y, ongeza kubwa kidogo kama hapo. Nataka niweke ndani ndani kidogo kama hapa, alafu maybe ni scale kidogo sasa kwenye Y kama hivyo. Scale tena kwenye Y kama hapo, alafu moja kwenda front view, nitaiduplicate tena hii, alafu niweke hapa, then nitaiscale tena chini kasoro kwenye Y axis. Kwa hiyo S shift Y, alafu nitaifanya iwe ndogo sana kama hapa. Sasa hapa tunaweza kuanza ku fill hii geometry. Bado tupo kwenye edge select mode. Kama nikiselect hii edge ya hapa kwa kushikilia shift, nita select edge ya hapo, nitabonyeza F kufill, and hii hapa ya hapo F kufill, na tutakuwa tunarudia hivi mpaka tumalize hii kitu kizima. Kwa hiyo just kama hivyo, na yeah, fanya kitu iko iko upande huu. Na kama una zoom alafu inafanya kitu kama hiki, unachobidi kufanya ni kubonyeza N Alafu njoo kwenye view hapa, kwenye start clip peleka kushoto kama hivyo, bonyeza tena N, then unaweza kuzoom hata ndani zaidi. Kwa hiyo select hiyo hapo, hiyo hapo, F, wireframe hapo nione vizuri, hiyo hapo, hiyo hapo, F, alafu tutakuwa tumemaliza. Cha mwisho labda nitachofanya, nitashikilia shift na alt alafu nitabonyeza hapa, then namba moja kwenda front view, alafu hii nitaingiza ndani kidogo kama hivi ili isionekane. Alafu hapa tutakuwa tumemaliza kila kitu, na nitabonyeza alt H kwa unhide kila kitu, alt A ku deselect, then tutakuwa tumemaliza na hii kitu. Ngoja ni save hapa, then yeah, tunaweza kuanza na materials. Kwa hiyo kwenye window hii hapa nitaibadilisha kuwa shader editor, nitabonyeza N hapo kupoteza hiyo kitu, then nataka nianze kuweka material kwenye hii hapa. Kwa hiyo nitaiselect hiyo, alafu hapa kwenye hapa juu nitabonyeza new, nitaandika hii iwe base, alafu kwenye hii tutabadilisha vitu vichache tu. Kwanza kwenye base color hapa nitaipunguza iwe kama hapo, alafu upande huu kama nikibonyeza Z na kuja kwenye material preview utaona hiyo rangi inaonekana hapo. Kwa hiyo kama tukichagua iwe nyeupe itakuwa nyeupe, tukipeleka chini huku itakuwa hivyo. Labda sasa kwenye material hii ya kwanza tunachobidi kufanya hapa, manake kiufupi ishaisha hapo, lakini tunabidi kuweka bumps, na hiyo unaweka kirahisi tu. Unakuja huku Shift A kwenye textures hapa utachagua noise texture naiweka hapo. Kama una node wrangler add-on unaweza ku shift control na kuibonyeza, itakuonyesha hii texture inafanya nini. Kama una, utakuja hapa kwenye edit, properties, add-ons hapa, afu kwenye hii search utaandika WR, itakuja hapo, click hivyo, afu utaweza kufanya kitu nilichofanya hapa. Kwa hiyo hapa nataka tu kuongeza scale hii kitu, nitabonyeza hapo na kuweka labda 700 au kitu kama hiko, then shift control nitabonyeza hapo, shift A nita add a vector bump nitaiweka hapo. Hapa nitachukua factor nitaweka kwenye height, alafu normal kwenye normal. Utaona ilichofanya kitu kama hiki, lakini strength yake ni kubwa, so nitabonyeza hapo kwenye strength, nitaweka 0.1, alafu itakuwa kidogo kama hivyo. Though tunahitaji kuweka material nyingine ambayo ni blue light kama hapa unavyoiona kwenye nafasi hii hapa. So nitakuja huku kwenye material properties na hisi nitabonyeza hapo, hii nita expand kidogo kama hivi, add a new material, new, hii nitaandika blue light kama hivyo, then yeah, hii itakuwa taa ya blue tu, afu tumemaliza. Utakuja hapo kwenye emission, utabonyeza, utapeleka mpaka juu huku, then hiki kidoti utakitoa utakiweka hapa. Ingia edit mode kwenye hii, alafu njoo, unabidi uwe kwenye faces select mode hapa, select hizi face tatu za ndani, alafu chagua assign upande huu, lakini blue light ikiwa selected hapo, bonyeza assign, itakuwa hivyo. Na hapo kwenye base color pajabadilika kwa sababu base color bado nyeupe, tukiweka blue huku na itakuwa blue kama hivyo. So yeah, hizo ndo material mbili za main za kwenye hii kitu. So tunabidi kuweka material hizi hizi kwenye kila kitu kingine hapo. Kwa hiyo nitachagua speaker hii, then kwa kushikilia shift nita select hii iwe ya mwisho, then control L na kuchagua materials. Naona tumejipunguzia kazi hapa. Labda kitu ambacho tunabidi kufanya hapa sasa hivi ni kuingia edit mode kwenye hii, Alt A kudeselect kila kitu. Tupo kwenye faces select mode, mouse yako ikiwa kama hapa, shift alt click, ita click hizo faces zote hapa, alafu make sure huko kwenye material properties blue light, alafu chagua assign. Itakuwa tumemaliza na material ya hapo chini. Kwa hiyo hiyo imeisha hiyo. Okay. Kingine labda ngoja tuanze na hii hapa chini, na material ya hii chini ya hii ya chini itakuwa sawa sawa kidogo na hizi hapa, lakini kuna tofauti moja tu. Kwa hiyo select hiyo chini, shift select hii hapa, control L, weka materials. Lakini sasa hii material ya hapa ambayo haing'ari na vitu kama hivyo, nataka iwe kwa chini tu hapa, kama tukiangalia picha yetu hapa, Umeona huko chini hapa ng'ari, lakini hapa juu pana ng'ara. So hii material itakuwa kwa chini hapa, afu tutatengeneza material nyingine ambayo itakuwa ni nyeusi lakini itakuwa inang'ara, na tuhitaji blue light kwenye material hii au kwenye object hii hapa. Kwa hiyo kwenye material properties hapa nitabonyeza hapa, alafu nitaifuta hiyo hapo. So hapa tunaweza ku add a new material, alafu hii nitaandika kwenye jina hapo nitaandika shiny, enter. Then kama nikiingia edit mode hapa namba 1, kwenda front view, alafu huku nikiwa kwenye faces nitaingia x-ray mode, alafu kwa click na kudrag nita select hizi hapa zote kama hivi, alafu hii material ya shiny nitai assign kwenye hizi faces ambazo nimeziselect hapa kwa kubonyeza hapa assign. Alafu kama ulivyoona imebadilika, imekuwa nyeupe, lakini sisi hatutaki iwe nyeupe, tunataka iwe nyeusi, lakini iwe nyeusi ambayo inang'ara. Na kama unataka iwe hivyo, unabidi kuja hapa kwenye roughness na kuipunguza hii roughness kama hapo. Though hapo unaweza kusema tumemaliza kila kitu, lakini bado hatujaweka kitu kimoja ambacho ni graphic kama hii, ni logo au kitu kama hiko cha kuashiria kwamba hii speaker imetengenezwa na kampuni fulani. So uzuri tumesha unwrap na kila kitu. Kwa hiyo nitatengeneza window nyingine hapa, nitaweka hii iwe image, UV image editor, nita zoom out kama hapo. Sasa kuna image ambayo nimeiandaa kuweka hapa na hapa, na hii image nitaweka kwenye video description hapo chini. Utaweza ku click to your link afu uka download hiyo image ambayo nitakuwa naitumia hapa ili na wewe uweze kufuata kila kitu ninachofanya. So kwenye material ya hapa chini ambayo ni shiny, nataka ni add a texture. Kwa hiyo shift A texture, alafu hii texture itakuwa image texture ambayo hii hapa nitaiweka hapo, nita zoom kama hapo, open, alafu image yenyewe ambayo naongelea ni hii hapa. Kwa hiyo nita click hapo, alafu kama niki connect hii hapa utaona inafanya kazi, lakini UV unwrap yenyewe imekaa vibaya. Kwa hiyo hapo kwenye image editor click, chagua hiyo picha hapo, then ingia edit mode kama hapo. Alafu sasa unabidi ujue alt A kutoka x-ray, unabidi ujue hii face iko wapi. Kwa hiyo nita select kwanza kila kitu, kwa hiyo A mara mbili, alafu hapa nitabonyeza hapo, alafu G nitazileta hizi pembeni kama hapa, alafu select face hii hapa, bonyeza G ilete hapa, i scale kwenye x axis kama hivi, alafu i rotate kwenye Y kwa moja, au rotate shikilia control alafu fanya tu hivyo, alafu i scale tena kwenye Y iwe ndefu kama hivi, scale kwenye Y kama hivi, na nahisi ipo juu chini, kitu kama hivyo. Scale kwenye X, yeah, ipo juu chini, alafu i rotate tena kwenye ni Y, i rotate mpaka ikae fresh kama hivyo. Na kama unavyoona hapa, hii texture inakuwa inajirudia, na sisi hatutaki ijirudie namna hii. Ukitaka isifanye kitu kama hiki kwenye material properties hapa, zoom kama hapa, hapa panaposema repeat, bonyeza afu andika clip, itakuwa moja kama hiyo, then tatizo lako litakuwa limepotea. Lakini bado kuna kitu kimoja ambacho tunabidi kufanya hapa ambacho ni kuweka vitu fulani. Kwanza nita disconnect hii kitu kama hapa, alafu nitabonyeza shift A, nitakuja kwenye color hapa, nita leta hii mix RGB nitaiweka hapa, then nataka ni control copy color ya hapa, kwa hiyo control C, alafu nitaipaste kote kwa wili hapa, V, control V, alafu yeah, hii nitaichomeka labda kwa chini, alafu hii nitaiweka kwa juu, Kisha nitachukua alpha ambayo inatoka hapa, hii ndio itakuwa factor ya hizo mbili, kwa hiyo itakuwa kitu kama hiki hapa. Nitasave hapo dakika 0. Then hii logo tunabidi kuiweka kwenye speaker zenyewe kama hapa, kwa nje hapa na kwa ndani, alafu kisha tutaweka lights kwenye hii kitu, alafu tutakuwa tumemaliza. Tuta set camera na tutarender, alafu itakuwa imeisha hiyo. Kwa hiyo hii hapa nitaiselect kama hivyo, alafu nitaingia edit mode kwanza, nitaselect face hii hapa ya kwanza, na mimi nataka ni select kila kitu mpaka hapa, lakini kuselect moja moja hivi itachukua muda. Kwa hiyo kama umeselect face kama hiyo hapa, unaweza kushikilia control na kwenye numpad pale unaweza kubonyeza plus sign, itakusaidia kuselect kama hivi. So okay, tushajua hiyo kitu ni wapi, ni hii hapa. So hapa tunachobidi kufanya sasa hivi ni kutengeneza new material, alafu hii new material kwenye drop down list hapa chagua shiny, alafu assign hizi faces hapa na hii material ya shining kama hivi. Then kwa sababu tushajua, kwanza select hizi kila kitu hapa, A zisogeze huku, then Alt A kudeselect, select your face hapo, control plus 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 mpaka hapo, alafu ilete G, ilete kama hapa, alafu fanya scaling kama mwanzo. Kwa hiyo scale kwenye X, scale kwenye Y, scale tena kwenye X, na kama nikitoka edit mode utaona kitu ambacho tumefanya hapo, na hii I mean hii symbol itaenda hadi kwenye speaker ya huko kwa sababu tunatumia mirror modifier na vitu kama hivyo. Labda kitu cha mwisho ambacho tunabidi kufanya ni kuweka tena hii picha kwenye material ambayo ipo ndani kama hapa. So hapo kwanza nitachofanya, nitatoka edit mode, alafu kwenye material hii speaker ikiwa selected, najua hii rangi ni base, kwa hiyo nitakuja kwenye base hapa, alafu nita click kwenye number 3 ambayo ni ipo hapo, then nitaingia edit mode kama hivyo, alafu nikicheck hii material kwanza nitakuja kwenye shining hapa, nita select hii hapa na hii hapa, alafu nitabonyeza control C copy, alafu nitakuja huku kwenye base control V, nitaipaste kama hapo, then nitaleta hii color kwenye base color kama hapo, alafu nita select face kama hii, control plus plus mpaka ni select hizo zote, alafu nitaileta kwa huku saji, nitaileta kama hapa, scale kama hivyo, na inabidi kuiscale by -1 kwenye y axis. Okay, itakuwa kama hivyo, scale iwe kubwa, scale kwenye y, alafu hapo tutakuwa tumemaliza. Kwa hiyo save tena hii kitu, alt A kudeselect, na tutakuwa tumemaliza na kila kitu. Na sasa hivi bado kuweka lights tu kwenye nani yetu, kwenye I mean kwenye scene yetu na kuirender hii kitu. Namba 1 kwenda front view, nita click na kudrag hizo zote, bonyeza GX, nitapeleka juu kama hapo. Nataka kuweka kitu cha speaker yetu hapa kusimama, kwa hiyo shift A, add plane, hii plane nitaiscale juu kama hivi, shift control A, apply scale, nitaingia edit mode, huku nikiwa kwenye edge select mode, nita select edge ya mwisho huku, alafu E Z nitaipeleka juu, alafu nita select edge hii hapa, control B, nitaibevel hiyo kama hivyo, nitatoka edit mode, right click, shade smooth. Kwa hiyo kama hapo nataka ni set up kamera yangu kwanza. Kwa hiyo nitabonyeza namba 1 hapa kwenda front view, alafu control alt number pad 0, nitaiselect hiyo kamera, nitaiweka chini kama hapa, GY, nitaisogeza mbele kama hapo, GX, I mean Z, nitaipeleka chini labda kama hapo. Then kama hauna number pad na huwezi kufanya hiyo control alt number pad 0, unaweza kubonyeza spacebar uka search ukaandika align, Align, alafu align camera to view itakuwa hapo, na utaweza kufanya kitu hiko hiko ambacho mimi nimefanya hapa sasa hivi. Kwa nitabonyeza namba 0 hapo kwenda camera view, alafu nitakuja huku hapo kwenye world properties, kwenye color nitabonyeza, nitaandika environmental texture hapa, nitabonyeza new, alafu nitachagua HDRI moja ya studio kama hiyo hapo, nita click, na hizi links zote zitakuwa kwenye description. Nitaisave hii kitu tena, alafu kama nikibonyeza Z na kuingia rendered view, kaka hii full screen hapa, utaona headset yetu ndo kama hiyo hapo, na sasa hivi unaweza kuisave na vitu kama hivyo. So nitabonyeza Z alafu nitaenda material preview, toka kwenye full screen hapo, nataka ni select tena hii namba 3, alafu ni select to speaker yenyewe hapa. Nataka kuirotate kwenye Z axis, rotate Z, huku niweke medium point, rotate Z iwe kama hivi, kama nikiwa kwenye camera view iwe kama hivyo kidogo. Control S, save, Alt A kudeselect, then nitabadilisha vitu kadhaa kwenye settings hapa za kurender, then tutakuwa tumemaliza kila kitu. Kwa hiyo kwanza hapa kwenye output nitaweka RGB, huku kwingine sitapagusa, na samples nitaziacha hivyo hivyo. Labda kwenye light path hapa nitabonyeza hapa na kuchagua full global illumination, afu hiyo itakuwa imeisha. Na kuna setting ya denoising na hisi kwako wewe itakuwa ipo, na ipo hapo kwenye layers, na hisi view layer, afu denoising i check tu hiyo hapo. Nitasave kwa mara ya mwisho, alafu nitakuja hapa juu chagua render image, alafu tutakutana hii kitu kimaliza hapa. Okay, render yako ikimaliza kama hapo, unaweza kuclose hii window ya hapa, alafu tutafanya compositing kidogo, alafu tuko tumemaliza. Kwa hiyo jump kwenye compositing kama hapa, bonyeza N, alafu yeah, cha msingi use nodes hapa, select node ya kwanza kama hapo, isogeze kama huku, hii hapa isogeze hapa, alafu shift A kwenye output hapa, chagua viewer iweke hapa, shikilia shift alafu click na kudrag na right button kwenye mouse yako, itatengeneza hiyo node hapo, alafu hii ichomeke kama hapo, picha yako itatokea kama hapo. Kuzoom out ni V, kuzoom in ni Alt V, itai zoom out kama hapo. Alafu nataka kufanya basic compositing. Kwa hiyo cha kwanza nitachofanya shift A, nitakuja kwenye filter hapa, nitachagua iko wapi ile glare, hii hapa, nitaiweka hapa. Alafu kitu cha kwanza nitaziacha hizo streaks, lakini hapa nitaweka high, alafu nitapunguza makali yake nahisi kwa kupunguza au kuongeza threshold. Ngoja kwanza tuweke low kwanza iende faster. Iende faster, tuone tunachofanya chap chap. Kwa hiyo kama hapo labda 1.8 kwenye threshold hapo, then iterations weka 5, streaks zipo 4, nitaweka 6 hapo, na angle haijalishi sana. Afu kisha huku nitaweka au nitaacha nani, nitaacha hivyo hivyo kwa sasa, afu shift D kuiduplicate, nitaweka hapa mbele, alafu hapa nitaibadilisha kutoka streaks iwe ghost, alafu yeah, ongeza tena threshold hiyo isiwe kali namna ile.
Maybe 1, 2, 3, 2.5, 2.7 labda. Okay, hapo nitaacha 2.7, kisha huku nitaweka low, I mean high na high. Then nitakuja kwenye rendering huku hapa, kwa sababu nishamaliza na compositing, yani ndio kitu ambacho nilikuwa nataka kufanya hapo. Rendering, nita zoom out hii hapa, kama hapo nitapeleka juu, mouse yangu ikiwa hapa, nita click na kudrag kutengeneza window nyingine, alafu kwenye hii ya chini hapa nitachagua compositor, alafu huku juu itabadilika kama tukiipa muda kidogo. Okay, kama hapo. Sasa hivi unaweza kusave image yako afu ukaipost popote unapojisikia, au kama ukitaka kutengeneza animation afu kwa sababu ushafanya compositing huko na animation yako itakuwa na hivi vitu vyote. Kwa hiyo kwa mfano kama nikija kwenye layout hapa, alafu ngoja tufanye kitu kimoja. Namba 3, kwenda side view, alafu shift A nita add empty ambayo ni hii hapo, nita scale juu kidogo, alafu nitaziselect hizi hapa. Make sure empty inakuwa selected ya mwisho kama hivyo, control P object, alafu ukiselect empty sasa hivi, kama ukiselect empty ukirotate sasa hivi kila kitu kinakuwa rotated. Yeah, kama hivyo. Alafu ukirender hii animation yako sasa, kama ni animation ya 40 frames peke yake, unabidi hapa kwenye end frame uandike 40, alafu unaweza kurender animation ukija huku juu ukarender animation, lakini ukifanya hivyo sasa hivi itakuwa ina render kama picha, afu tena unabidi kuingiza labda kwenye Premiere au video editor yoyote ili utengeneze hiyo video, lakini mimi napenda ikirender irender kama video tangia mwanzo. Kwa hiyo kama unataka hivyo unakuja hapa file type unaibadilisha hii, unaweka labda FFmpeg, alafu yeah, kwenye encoding hapa pafungue hapa, weka MP4, alafu quality unaweza kila kitu kazi ukaacha hivyo hivi, then render animation, alafu ita render. Ikimaliza video yako itakuwa popote ulipoiweka. So hapa sasa hivi unaweza kuja huku kwenye rendering ukachagua image, save as, alafu nitaisave kama untitled hapo hapo kwenye hii kitu cha hapo, then nitasubiri imalize kusave. Nitakuja kwenye folder yangu ambayo ni headsets hapa, picha itakuwa hiyo hapo. Kwa hiyo mpaka hapo sasa hivi utakuwa umemaliza kutengeneza picha yako, na tutaonana siku nyingine.